Procedure ya bunge, hii ni procedure ya bunge. Bunge ukipeleka petition kawaida unasikilizwa na wanakuja kusikiliza wananchi, ni kama masala ya mahakama kupeleka kesi kotini. Na nataka tufahamu kwamba this was the directive ya Deputy President William Ruto, ndiye aliyopea direction ya hizi mikoko isikatwe pamoja na miti yote iwe istopishwe katika masala hayo. Kwa hivyo bunge itafanya kazi, imekuja kufanya kazi yake, na nina imani kwamba bunge itarudi, wameona vile mambo yalivyo, na nina imani bunge itapeana ripoti yao, lakini sioni sababu kwa nini tusubiri bunge itoe ripoti na ile hali kwamba Mheshimiwa Deputy President anaweza kusema kwamba hii kitu kama alivyosema hii kustopisha kwa saizi takriban ya miezi minne mitano, na alizungumza anafanya hivi kwa sababu ya muda. Kwa hivyo naona muda umezidi because I think he talked 3 months, now it is more than 3 months. Kwa hivyo nasema kwamba Mheshimiwa Deputy President bado ana nafasi ya kusema kwamba hivi sasa nataka mikoko ifunguliwe na watu waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida, kama alivyosema ifungwe. Kwa hivyo sioni sababu kwa nini bunge itumie gharama zaidi ya mambo mengi haya, na ilhali the Deputy President has that capability ya kuannounce kwamba watu waendelee.